Tumsifu Yesu Kristo. Mungu kweli ni upendo. Sikutegemea kwamba nitafika miaka 50 ya kumtumikia yeye kwa kutumia njia ya ndugu zangu kanisa la Mungu. Tulianza tulipopata upadirisho mwaka 73, tulikuwa darasani 18, lakini tuliobaki hai mpaka leo ni 6 tu. Kwa hiyo naweza kuona kweli hatuna sababu yoyote ya kutomshukuru Mwenyezi Mungu. Wito wangu kwenu ni miito, miito ya utawa, miito ya upadri. Usifurahie tu kuona mtoto wa mwenzako anakuwa padri au anakuwa sister. Wa kwako je? Unajivunia mtu mwingine? Ni wazi ni Mungu mwenyewe anachagua, lakini kumekosekana sasa ushawishi wa wazazi kugusia ndani ya maisha ya watoto wao kama wana miito. Watoto hawawezi tu wakagundua wenyewe. Watoto wanapata miongozo kutoka kwa wazazi wao. Sasa kwa nini nasema hivi? Huko ninakofanya kazi Canada, dini imekwisha. Imekwisha, watu hawaendi makanisani tena. Unakuta makanisa sasa hivi yanapigwa bei. Kwa kuwa yanapigwa bei, ni majengo ya historia, hawawezi kuyabadilisha kwa namna yoyote nje, lakini unaruhusiwa kufanya lolote ndani ya kanisa. Kwa hiyo usishangae kama utapata scholarship na kwenda na kuta kanisa sema ngoja niende kusali, utakuta ni swimming pool ndani ya kanisa. Kwa hiyo dini imekwisha kabisa, lakini kanisa la Mungu lina njia zake. Sasa hivi wamisionari kutoka Afrika, kutoka Asia na kutoka Latin America ndio watakaoliokoa kanisa la Ulaya na kanisa la Marekani na Canada. Kwa hiyo chokozeni watoto. Je, wewe ujisikie hata siku moja, mbona mnapenda shule za masista, shule za mapadri? Wewe je, hutaki kuwa mojawapo wa kuweza kutoa baraka hiyo mbele ya Mungu? Kwa hiyo nasisitiza mwashawishi watoto. Wakati fulani wenzetu kwa mfano Ulaya hapo zamani ilikuwa kwamba kama familia haina padre au sister haijakamilika Kikristo. Inatokea kwamba wanasema walikuwa wanasukuma tu na sisi tuwe na mmoja, na sisi, lakini hatufanyi hivyo. Lakini hakika miito ya nusuru kanisa la Mungu, watu watatoka Afrika, Asia na Latin America. Kwa hiyo nawaombea sana, msirizike tu na sisi ambao tuko hapa, lakini pia ufanye mwenyewe bidii kumwomba Mungu aweze kukujulisha katika watoto nani anaweza kuwa. Kwa hiyo bila nyinyi wazazi kushirikiana nao katika miito, miito haiwezi kupatikana. Namshukuru sana Baba Askofu, alikuwa ananiambia, alinifahamu tangu miaka ya 60. Baba yake mdogo ni classmate wangu. Bahati mbaya, sio mbaya, Mungu basi amempenda, amemchukua. Sasa wakati wa likizo fupi fupi nilikuwa nakwenda kukaa kwenye familia yao. Nashukuru sana Baba Askofu. Na washukuru hasa viongozi wetu wa hapa Tanzania, provincial na council yake.
Na mapadri wote ambao wanafanya kazi katika shirika letu, muendelee na moto moto huo. Angalia sasa kioja, sisi kule province ya Canada tuko 26 tu na hawako 100 na uone kama ni kweli Mungu atalinusuru kanisa kwa misionari kutoka Afrika. Kwa hiyo nawaombea sana, msikate tamaa mambo yanayopatikana wanapokwenda na kupata challenges, lakini ni kawaida. Lakini nawaombea kabisa, msikate tamaa, mtawanyike ukahubiri Injili mpaka misho ya dunia. Na mshukuru wote wa Kristo kwa ujumla ambao umetuandalia siku hii ya leo. Mimi na umri sasa miaka 77, lakini najisikia bado nimekuwa bado kijana leo. Kwa hiyo muendelee kuwapa moyo mapadri. Tunahitaji upendo katika kufanya kazi, lakini kama tu wanafanya kazi nyie mko mbali, unasubiri tu niende kanisani mambo yataisha. Hapana, wanahitaji watu wawe karibu kuwapa moyo, na hasa mwangalieni nyuso zote bado ni vijana. Wanahitaji support yenu ili waweze kufanya kazi ya Mungu kadiri ya mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo.